Revival.
Anatukumbusha tena kwa ajili ya uamsho.
Our senior pastor has been speaking about revival.
Mchungaji wetu kiongozi amekuwa akizungumza kwa ajili ya uamsho.
Several weeks now, he has been speaking about revival.
Kwa wiki kadhaa tumekuwa tukizungumza kuhusu uamsho,
And it seems like Holy Spirit wants us to speak more about revival.
na inaonekana kwamba Roho Mtakatifu anataka tuzungumze sana kuhusu uamsho.
And therefore, today we speak more about revival.
Kwa hiyo hata leo tutazungumza sana juu ya uamsho.
Hallelujah.
Haleluya!
So the title of my message is Revival and Repentance.
Kichwa cha ujumbe wa leo ni uamsho na toba.
Revival and repentance.
Uamsho na toba.
Revival and repentance are two things that work together.
Uamsho na toba ni vitu viwili ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja.
There is no way you can separate repentance from revival.
Hakuna njia ambayo unaweza kutenganisha uamsho na toba.
So when we talk of revival,
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya uamsho,
we must also talk about repentance.
ni lazima pia tuzungumze juu ya toba.
Why?
Kwa nini?
Because revival is a call for spiritual reawakening
Kwa sababu uamsho ni wito juu ya kuamka tena katika roho,
from a state of dormancy
kutoka katika hali ya kuwa mfu
or stagnation in the life of a believer.
au hali ya kuto kuendelea ya mwamini.
So it encompasses desire for repentance and growth in righteousness.
Kwa hiyo uamsho unajumuisha tamanio la kuweza kufanya toba na kutafuta haki, kukua katika haki.
Therefore, believers must assess themselves about their spiritual condition under the light of God's word.
Kwa hiyo waamini tunatakiwa tujichunguze wenyewe kwa kutumia mwanga wa neno la Mungu.
Why should you assess yourself?
Kwa nini unatakiwa kujikagua mwenyewe?
In order to be aware of your spiritual condition.
Ili uweze kuyatambua mazingira yako ya kiroho.
So awareness comes first before repentance.
Kwa hiyo utambuzi huja kwanza kabla ya toba,
Because some of you, when you assess yourself,
kwa sababu miongoni mwetu tunapojikagua wenyewe
you know for sure that your spiritual life is not as good as you started.
unaweza ukajijua kabisa kwamba kiroho changu hakiko vizuri kama nilivyoanza.
Why?
Kwa nini?
Because you know for sure
Kwa sababu kwa hakika
the desire for the word of God is no longer there as it was before.
unatambua kwamba kule kutamani tena neno la Mungu hakuko tena katika maisha yako kama ilivyokuwa mwanzo.
You know for sure that the fear of God is no longer as it was before.
Unatambua kwa hakika hofu ya Mungu haiko tena katika moyo wako kama ilivyokuwa awali.
You know for sure
Unatambua kwa hakika
you no longer have time for prayer.
hauna muda tena kwa ajili ya maombi.
You know for sure
Unatambua kwa hakika
that you don't love your neighbor as the word of God instructs us.
haumpendi tena jirani yako kama vile neno la Mungu linavyokuongoza.
You know for sure you have no confidence to share the word of God with others.
Unatambua kwa hakika hauna ujasiri tena wa kushirikisha neno la Mungu kwa watu wengine.
You know for sure that your actions don't reflect Christ.
Na unatambua kwa hakika matendo yako hayamlingani Kristo.
So awareness is important,
Kwa hiyo utambuzi ni jambo la muhimu sana,
because you cannot repent for something that you don't know, you don't even know about.
kwa sababu huwezi kufanya toba kwa kitu ambacho hukijui.
Why?
Kwa nini?
Because repentance means to change one's mind.
Kwa sababu toba ina maana ya kubadilisha mtazamo wa mtu.
Repentance must result in a change of actions, according to the Bible.
Toba inatakiwa ilete matokeo ya mabadiliko ya matendo ya maisha ya mtu.
When your mind changes,
Wakati ufahamu wako unapobadilika,
your actions will change subsequently.
na matendo yako pia yatabadilika.
When your mind changes,
Wakati ufahamu wako unapobadilika,
even your actions will change.
hata matendo yako pia yatabadilika.
So repentance from the book of Acts,
Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Acts 3, chapter 3,
Matendo ya Mitume sura ya 3
verse 19.
mstari wa 19.
Acts chapter 3,
Matendo ya Mitume sura ya 3
verse 19.
na ule mstari wa 19.
I'll just read 19 up. The Bible says, repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out. Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out.
Matendo sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana.
Turn to God.
Njoo kwa Mungu
It's a change of direction.
ni kubadilika kwa uelekeo.
If you were heading south,
Kama ulikuwa unaelekea kusini,
now you change direction and head north.
unabadilisha uelekeo na kuelekea kaskazini.
Hallelujah. It's not only about repent, as the word it is, it is about repent and turn.
Haleluya.
Repent and action. You need to take action.
Sio tu kufanya toba kama hivyo wanavyosema fanya toba, lakini unatakiwa kufanya toba na kugeuka.
When you read the book of Acts 26, verse 20,
Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 26 na mstari ule wa 20,
the Bible says,
Biblia inasema
first to those in Damascus, then to those in Jerusalem, and in all Judea, and to the Gentiles also. I preach that they should repent and turn to God and prove their repentance by their deeds. And prove their repentance by their deeds.
26 Matendo 20, Biblia inasema, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
And prove their repentance by their deeds.
Na kuyatenda matendo yanayoonyesha toba yao.
So it's a change of one's mind and change of action.
Kwa hiyo ni mabadiliko ya ufahamu wa mtu na mabadiliko ya matendo.
So you must prove your repentance by your deeds.
Kwa hiyo unatakiwa kuonesha toba yako kwa njia ya matendo.
It is not just a matter of coming here and repent and yet you go back to the same deeds.
Sio tu jambo la kuja hapa na kutubu na kurudi tena katika matendo yale yale.
You must prove your repentance by change of action.
Unatakiwa kuonesha kwamba umefanya toba kwa matendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, you can see an account of the seven churches
Unaweza kuona pale habari ya yale makanisa saba
in the ancient Asia Minor.
ambayo yalikuwa katika Asia ndogo ya zamani.
The owner of the church, Christ,
Mmiliki wa yale makanisa Yesu
is giving an account of each church,
anatoa habari za kila kanisa,
showing their strength and their weaknesses.
akionyesha uimara wa kila kanisa na madhaifu ya kila kanisa.
And wherever there was any weakness,
Na mahali popote palipokuwa na madhaifu,
Jesus had a call for repentance.
Yesu aliwaomba au aliliomba hilo kanisa husika kuweza kufanya toba.
So regardless of their strength,
Ijapokuwa yalikuwa na nguvu.
the owner of the church requested them to repent on the things that were not right. Out of the seven churches,
Kwa hiyo kati ya yale makanisa saba
only two churches had no request for repentance.
ni makanisa mawili tu ambayo hayakuambiwa yafanye toba:
The church in Smyrna
kanisa lile la Smirna
and the church in Philadelphia.
na kanisa la Philadelphia.
But when you read Revelation 2,
Lakini ukisoma Ufunuo sura ya 2
verse 5,
na ule mstari wa 5,
the church in Ephesus,
kanisa lile la Efeso
you can see a request for repentance.
utaona kwamba linaambiwa liweze kufanya toba.
Why? Because the church in Ephesus,
Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu kanisa la Efeso
they had forsaken their first love.
Walikuwa wameusahau upendo ule wa kwanza.
And when you read Revelation 2 verse 12 and 16,
Na ukisoma Ufunuo sura ile ya pili mstari wa 12 mpaka 15,
to the church in Pergamum,
kwa kanisa lile la